Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kusafirisha wanawake na kwenda kuwauza nchi za nje kama watumwa, na umekutwa na pembe za ndovu. Usipotoa maelezo ya kutosha utahukumiwa kunyongwa.
Alafu
Ufe. Ujue ni katili sana. Hivi una ukatili kiasi gani? Unasafirisha watu tena mabinti wengi kuwadanganya waenda kuwafanyisha kazi. Wewe ni mnyama kiasi gani?
Mimi mnyama lobo, eti mabinti wengi. Ulitaka nibebe wanaume wengi au mabibi? Naenda kufanya semina ya vijana huko mimi. Alafu eti yo unawadanganya waenda kufanya kazi, hata kama ni wewe. Nakwambia unaenda naenda kukuuza. Kwa wewe kuweza ungekubali. He? Alafu usiniite mimi katili. Mimi katili, watumwa wangekula.
Leo kila kitu kitaeleweka. Wakili, endeleza mashtaka.
Na ndo mfanya haraka haraka. Mimi na njaa bwana. Ugali wenu mimi sijaula. Ule ugali kani ugali mgumu vile. Ukiulusha ukutani ukuta wabaki na ufa. Yale maharage sasa. Mmesikia mimi nataka kuziba choo. Maharage utazani nimechemsha maji ya badi. Kwa nyie kuweza kula.
Asante sana ndugu hakimu kwa hii nafasi ulionipa. Huu mahakamani tuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametekwa na Yombo na wataelezea kila kitu. Kwanza nianze na maswali kwa mtuhumiwa. Yombo Manumbu, unawezaje kuteka mabinti wadogo? Wewe una ubinadamu kweli?
Ishi. We vipi? Eti sina ubinadamu na kojolea kwa pani. Kwa hiyo mimi nina ujini, nina meno kwenye kizazi. Alafu maswali mengine sijuaga mnawazaka nini. Kwa hiyo we mwanamke anakushinda nguvu kwenye kumbeba. Eti nawezaje kubeba sio wanawake mabinti na wapeleka wapi? Wewe unashinda kubeba mwanamke anakushinda nguvu.
Kwa hiyo kwako ni kawaida kabisa. Na unauzia kina nani?
Wateja.
Alafu mabinti bado wadogo wadogo. Na hizo pembe za ndovu umesolea wapi?
Si kwa ndovu. Kwa hiyo kwa mawazo yako nimetolea kwa marehemu bibi yako au? Kama alikuwa na pembe basi zinafanana naye, ni za kwake.
Ujue brother, tutagawana majengo ya serikali. Oho, kuwa na adabu hapa mahakamani.
Yaani wakorofi na wabishi kama nyie ndo wateja wangu wazuri. Nawapenda sana. Endelea kunichongolea mdomo nije nikuuze kakuuze Kongo huko kwa majaribio ya bunduki kabla ya kwenda vitani.
Wewe utanichelewesha hapa. Dada wa kwanza ambaye anaitwa Suzana Mabruki, panda kizimbani, tuendelee na maswali.
Ndugu wakili, asante.
Suzana, unaweza ukatuambia ilikuwaje mpaka ukatekwa na mtuhumiwa?
Ndiyo. Hiyo siku nilitumwa na mama sokoni, niliagizwa na mama ndio yakutana huyo baba. Sasa nilipokutana naye akaniambiaje, binti ujambo? Nikamwambia si jambo. Akaniambia una muonekano ulionao sio ukaa Tanzania. Nikacheka, nikamwambiaje asante baba. Basi baada ya hapo ndo akaniambiaje, natafuta wadada 12 wa kwenda kufanya kazi Katari. Nimekuona tu hapa nikaona unanifaa. Nikamwambia sawa, lakini twende kwanza nyumbani ukaongee na wazazi wangu, wakikubali tuondoke wote. Akaniambiaje, wazazi huwa wana mambo mengi, wewe twende kwanza, utanipa namba zako ili mimi nitawapigia kwenye simu tukiwa tumeshaanza safari tuondoke tu. Mimi nikawa nabishabisha, nikawa nimekataa, nikamwambia twende bwana nyumbani. Mimi sijui kilichotokea, ila nikajikuta tu nipo kwenye chumba cha chuma, kuna mikasi mikasi kama hospitali ndogo.
We na lile so chumba cha chuma ni container. Usinifanishe vitu mimi, usinifanishe bidhaa zangu na vitu vya kuzalishia.
Yombo, aliyoeleza Suzana yana ukweli ndani yake?
Kuhusiana na ukweli, ni kweli. Sema ako nako ni kabishi sana. Kaitaka kenyewe. Nishakapa tenda. Bado na kanaanza tena kunipanga eti twende nyumbani. Yaani haraka zangu bado niende kwenu. Nani kakwambia mimi nataka wazazi wako? Nikakazibua ngumi, kakazimia, nikakabeba. Alafu katika watu ambao hawakunisumbua ni hako. Kwanza kepesi. Mwili wake hauna mambo mengi. Hakana mbambamba. Kama yule kibonge yule kule yule mwenye mwili kama kapulizo upepo. Yule alinisumbua sana kumbeba. Kidogo nivunjike uti wa mgongo.
Yaani unafurahi kabisa.
Yaani nisifurahi wakati ni kazi yangu. Wewe wakili, unaengova eti?
Shahidi wa pili, Consolata, panda kizimbani.
Asante sana wakili, kwa majina naitwa Consolata.
Ehe, siku ya tukio ilikuwaje?
Mimi nilikuwa natoka kazini usiku. Mimi huwa nauza karanga mtaani. Nimefika karibu na nyumbani nikasikia kama nimepigwa na kitu ghafla, nikaanguka chini. Sikumbuki chochote mpaka nilipojikuta kwenye hicho chumba.
Yaani katika watu wote huyo ndo ana historia fupi. Halafu huyo hata sikuwa na shida naye. Nilitoka kubeba chombo kingine pale mtaa wa pili. Wakati huo huo nikamuona, nikamuelewa, nikaamua kujibless huyo, nikasema huyo atakuwa mwisho. Ndo nikaenda bila kupepesa macho, shap, nikabeba kabisa kangu.
Yaani unaongea kabisa bila wasiwasi. Kesi ya pili ni ya pembe za ndovu. Imekuwaje ukakata pembe za ndovu na kufanya nazo biashara?
Wewe hapo ulitaka nikate pembe za simba nifanyazo biashara. Wewe una akili kweli eh? Haya, kwa hiyo mimi tumeshashauriwa tufanye biashara tofauti tofauti. Ndio nikaamua nianze kufanya biashara ya pembe za ndovu.
Hata kama ni biashara ndogo ndogo, ndio uuze pembe za ndovu na watu.
Mimi nina dili na binadamu na wanyama. Ulitaka niuze nini? Ng'ombe? Niwatolee wapi? Nikaibe ng'ombe nilogwe? Watu wanaomiliki ng'ombe wengi ni wachawi. Kwa wewe kuweza. Mimi naangalia mali ambazo zipo free. Kwa mfano hizo pembe za ndovu ni wenu, ni wa Mungu, ni wa kwenu, si wa Mungu, ni viumbe wote wa Mungu. Ndio maana nauza viumbe vya Mungu ambavyo viko free, viko bure. Nauza pembe za ndovu na binadamu.
Kwa taarifa tulizonazo, pembe ulizokutwa nazo ni za tembo mdogo aliyekutwa kafa mbugani juzi.
Ndiyo. Nitafute tembo mdogo, mtaka nitafute tembo mkubwa. Kwa nguvu gani nilizo nazo? Anikanyage nife. Nitafuta tembo mdogo, nikaangalia zaidi, nikablamba bisu, nikang'oa vyangu, nikaondoka.
Mheshimiwa Hakimu, huyu hana maelezo ya kutosha, hajui kutunza mazingira ya nchi, hajui kuonea huruma binadamu wenzake. Tunasubiri hukumu yako.
Yombo Manumbu, kutokana na ushahidi uliotoka pande zote mbili, unahukumiwa kunyongwa saa 12 alfajiri kabla ya jua kuchomoza mpaka kufa.
Yaani katika watu wana roho ngumu, wewe hakimu wa kwanza. Yaani mnaninyonga asubuhi, hata chai sijanywa, nife niende huko mbinguni, naenda kwenye kukunywa chai kwenye mgahawa gani na ujua bei yake? Na mkininyonga mnizike na ile ya akiba, nikifika mbinguni ninywe chai.
Utaenda kumwomba shetani.
Sawa, mke wa shetani, mpigie simu mumeo mwambie kesho ninakuja.
Court.
Nya.
Oh my God.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.